I know there are many civil servants wameumizwa na serikali ile ilikuwa iko, walitumiwa vibaya na ile serikali ilikuwa iko, and now they are suffering because wewe kama ni mfanyikazi wa serikali unapigiwa simu na rais, unaambiwa vile utafanya, na yeye ndio amekuandika, kwa sababu wafanyi kazi wa serikali wanakuaga chama naitwa Ajipu Party, any government in power. So they were following the instruction of their boss. So wakati tunawaadhibu, tuanze tuwafikirie walikuwa natoa instruction wapi. I want to tell you, I've been in the government, nimekuwa kwa serikali, nimekuwa kwa siasa 33 years. There is no any MP can be arrested. There is no minister can be arrested. There is no senior officer can be arrested without the consent of the president. Can I repeat? There is no minister, no MP can be sacked ama kushikwa, kufungwa, neither ni CID, neither ni polisi, without instruction. So I want our government to remember very well. Many instructions which were given were given by Uhuru Muigai Kenyatta. Na hata wanasiasa wengi, young people, vile walikuwa forced kuenda pahali ambaye hawakutaka, na rais huyo akaharibu career yao. There are many young people messed their career because of the instruction of the president Uhuru Muigai Kenyatta. So ningetaka hata kama kuna shida tukiadhibu wengine, tuiangalie kwa makini sana, tuweze kujua ukweli kabisa pahali ulipo and how do they work with those instructions. If there is a burden, tuiangalie, tufanye assessment kwa njia mzuri. Kesi ya mbaya, kesi ya mzuri, kesi ya mbaya ifanywe kama kesi ya mtu mzuri. Issue hii ya polisi, I agree. Judicial killing ile imefanywa na ile kamati rais alibomoa is a very serious offense, na hatungetaka mtu ya kutoa mtu mwingine damu, kuua. It's only God who can take the life of somebody, nobody else. I agree and I support the president kuvunja hiyo situation ilikuwa nafanya namna hiyo. Ilikuwa ingine inaitwa Kwekwe, ingine ilikuwa inaitwa nini, ilisumbua watu wengi na imeua. But I want to tell them, utaweza epuka hiyo kesi hapa, but in heaven you'll be answerable.